Usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Mabwana watukufu Waislamu wenzangu, na wahusieni pamoja na kujihusia mwenyewe, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ndiyo wasia bora kuwahi kutolewa hapa duniani. Zimeshatolewa wasia nyingi mbinguni na ardhini, lakini hapajawahi kutokea wasia bora kuliko wasia wa kuwahusia watu takwa, kwa sababu huo ndio wasia wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walaqad wasaina alladhina min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Mwenyezi Mungu anasema, niliwahusia watu waliopita kabla yenu na wahusieni na nyie mliopo sasa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni wasiyatullah, na ndiyo nami nakuhusieni tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumche Mwenyezi Mungu kiasi gani? Ni kiasi gani kitumike kumcha Allah? Amekitaja mwenyewe, anasema fattaqullaha mastata'tum, mcheni Mwenyezi Mungu kiasi cha uwezo wenu. Haiwezekani kumcha Mungu kikamilifu, hakuna anoweza hili jambo. Iliposhuka aya katika suratu Ali Imran, kauli yake Allah aliposema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Aya hii imewashitua masahaba. Anasema Mwenyezi Mungu, mcheni Mungu inavyostahiki kumcha. Na maana miongoni mwa maana za takwa, imtithalul awamiri wajtinabu nawahi, ni kutekeleza amri zote za Mungu na kuyawacha yote aliyoyakataza Allah. Hiyo ndiyo maana moja katika maana za takwa. Kwa hivyo, kwa kwenda na maana hii, ikiwa utamcha Mungu kwa maana hii, maana yake we utakuwa huna dhambi. Hauna dhambi kwa sababu amri zote unatimiza, na hauna dhambi kwa sababu hakuna lilokatazwa ambalo hufanyi. Maswahaba walishtuka, wakamwambia ya Rasulullah, man minna yutiku hakadha, Bwana Mtume, nani kati yetu kututazama anaweza namna hiyo? Anaweza kukaa akawa mswafi hakosei? Kati yetu nani anaweza? Wa qabla an yujibu al-amin ala hadha as-su'al, kana aminu al-wahyi yurafrifu biajnihati ar-rahma. Jibu hili la swali hili hatakiwi kutoa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu aliyewaamrisha watu wamche Mungu inavyotakiwa sio Bwana Mtume, ni Allah mwenyewe kaamrisha hivyo. Kwa hivyo, kwa kuwa pana swali limetokea, inabidi mwenyewe Mwenyezi Mungu ndiyo atoe majibu, na majibu aliyatoa akasema, fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah kiasi cha uwezo wenu. Lazima tuelewane, kumcha Mungu kiasi cha uwezo wake maana yake nini? Maana yake umche Mungu mpaka ufike mahala kuanzia hapo huwezi tena. Usije ukajua kumcha Mungu kiasi cha uwezo wako unaamua, mie bana naona uwezo wangu mwisho raka mbili tu adhuhuri, mie bana uwezo wangu mwisho nikimsema astaghfirullah. La, mastata'tum, yani hasbataqatikum, pale ambapo juhudi yako haiwezi kuongezeka tena, fika hapo katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, baada ya wasia huo, na wala sio hutuba yangu lele, hutuba yangu mimi ambayo natamani nishirikiane na nyinyi ni uchaguzi. Uridu an atahaddatha ma'akum hawla al-istifa, nataka tuzungumze uchaguzi kidogo kwenye hii dunia ya leo, na hasa dunia ya huku Afrika Mashariki, na hasa dunia ya Tanzania. Ukisema neno uchaguzi, mara moja akili za wanaokusikiliza hizo zinakwenda kwenye siasa. Ukishasema uchaguzi tu, kila mtu hapa anashangaa, shekhe anataka kuongelea chama gani leo? La wa alfu la, hapa hakuna masala ya chama chochote, lakini tunaongelea uchaguzi, al-istifau. Na wengine wao watajua hatuongelei mpira leo, Hatuongelee siasa, lakini tunataka tuongelee mpira, maana na kwenye mpira pia kuna uchaguzi. Mimi sijawahi kuongelea mpira na nakupeni ahadi sitouongelea mpaka nitakufa. Yaani hamtokuja kunisikia hapa na pengine popote mimi nasema kuhusu mpira. Kwanza siupendi. Siupendi hasa. Siupendi kuona, siupendi kucheza, sipendi kushabikia. Ameniwezesha Allah hivyo na nimemshukuru sana kabisa. Maana katika shetani aliyepata ushindi kwenye hii dunia ni shetani wa mpira. Kwa hiyo mimi siongelei mpira wala siongelei siasa. Innani atakallamu haula al-istifa, mimi naongelea uchaguzi. Ndugu Waislamu watukufu, uchaguzi ni jambo lipo, tena liko mikononi mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Toka alipoanza kuumba viumbe wake amewachagua. Mungu amechagua viumbe wake kwa mambo tofauti, na muda si mrefu utanielewa, lakini anza na aya hii. Mwenyezi Mungu anasema kwenye maneno yake Subhanahu wa Ta'ala, wa qulil hamdulillah wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Sema Muhammad, sifa zote njema ni milki yake Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na amani iwe juu ya waja wake aliyowachagua. Kumbe Mwenyezi Mungu ana viumbe amewachagua. Mimi nataka kuishi kwenye uchaguzi huo, uchaguzi wa Allah kwa viumbe wake. Anwani hii itaambatana na kanuni iliyosemwa na al-Imam al-Auza'i rahimahullahu ta'ala. Alisema hivi: idha lam tahtarim insanan bi shakhsiyatihi fahtarimuhu biistifai llahi ta'ala lahu. Kama humuheshimu mtu kwa ule utu wake, muheshimu Mungu kwa namna alivyomchagua. Mtu anaweza kuwa yeye kama mtu, lakini anacho ambacho Allah kamchagua nacho. Ukikosa kumuheshimu kwa ubinadamu wake, tazama, kwani huyu kachaguliwa na Allah kwa lipi? Basi muheshimu kwa kuheshimu ule uchaguzi wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waheshimuni na muziheshimu teuzi na chaguzi za Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu katika dunia hii anachagua. Ili nisiule muda mrefu, maana naweza kuanza uchaguzi Allah alivyoufanya toka mwanzo anamuumba Adam, tunaweza kwenda huko, lakini kwa munasaba wa wakati wetu wa khutba nataka nianze kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na muanza Bwana Mtume, ndugu Waislamu, na kabla ya kumuanza yeye nitakusomeeni hadithi inapatikana kwenye Sahihu al-Bukhari kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Mtume anasema, inna quluba bani adama jami'an baina usbu'aini min asabi'ir rahmani yuqallibuha kaifa yasha'u. Iqra'u sahih al-Bukhari. Mtume anasema nyoyo za binadamu wote, na sisi tumekaa humu ni binadamu, na walioko nje ni binadamu, na dunia nzima ni binadamu. Nyoyo zetu sote sisi zipo katikati ya vidole viwili miongoni mwa vidole vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila ya taawili wala ta'tili wala taktili. Mtume kataja vidole. Nyoyo za binadamu wote zipo baina ya vidole viwili tu katika vidole vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa sio mwerevu, utaanza kupeleka akili kutafakari vidole vya Mungu. Utaanza kuwaza sasa, kumbe sisi sote tunakaa kwenye vidole viwili vya Mungu, vidole hivyo vikoje? Imekuwaje? Tanazzaha Subhanahu wa Ta'ala anil kayfiyya wal ainiyya wal indiyya, laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Mungu katakasika na kupekuliwa yukoje. Tafakkaru fi dhati llah fi ala'i llah wala tatafakkaru fi dhati llahi fatahliku. Nyie fikirieni uwezo wake, nguvu zake, neema zake, lakini msifikiri Mungu mwenyewe yukoje. Ukifikiri kuhusu Mungu, baada ya kumaliza kufikiri kuhusu Mungu utakuwa tayari ushangamia. Hafikiri mtu Mungu yukoje akawa salama, usalama unaondoka. We fikiri kazi zake, maana zinaonekana, na miongoni mwa kazi zake ni wewe. Wewe ni katika kazi zake Mungu, basi jifikiri we mwenyewe.
Na ndo Mungu alipotutaka akasema, afala yanzuruna ila al-ibli kaifa kazi zake, wa ila samai kaifa rufi'at, kazi zake, wa ila aljibali kaifa. Tizama kazi za Mungu, usitizame Mungu yukoje, utaangamia tu. Limadha kullu ma khatara bibalika wallahu almaula bikhilafi dhalika. Kila utakapofanya fikra, unajaribu kufanya imagination, labda yuko hivi, labda yuko hivi, mawazo yako yamepotoka kabisa. Hivyo ulivyowaza na Mungu alivyo tofauti, utakachoambulia ni kulaanika tu basi. Tuje hapa, nyoyo zetu sote zipo kwenye vidole viwili vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vidole vikoje mwenyewe anavijua, na hiyo sio kazi yetu. Na pale kwenye vidole vyake Mungu hizi nyoyo anafanya anavyotaka, na miongoni mwa anaoyataka ni kuchagua. Nyoyo anazo, kwa hiyo anaangalia tu huyu ni mfanye nani na huyu awe nani. Hapa tuko mikononi kwake sisi. Sasa anachagua cha kufanya. Wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuanze hapa kwa Mtume kuhusu uchaguzi. Inna Allaha maulana nadhara ila qulubil ibadi wa hiya jami'aha fi baina usbaihi, ameangalia nyoyo za viumbe wake wote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fawajada qalba Muhammadin athhara alqulubi fastafahu lirisalatihi. Alipoangalia nyoyo ziko pale, na moyo wako ulikuwepo, na moyo wangu mie ulikuwepo, moyo wa mkeo ulikuwepo, hata babako moyo wake ulikuwepo. Amezitizama nyoyo, akakuta nyoyo za dunia nzima hakuna moyo safi kuliko moyo wa Mtume Muhammad. Huu ndio athhar alqulub, moyo tahara, moyo safi, moyo usiokuwa na choyo, moyo hauna hikdi, moyo hauna hasadi, moyo hauna fitna, moyo hauna ghilli, moyo hauna uchafu wowote. Nyoyo zote zimetazamwa, ukaonekana huu ndio moyo natakiwa kuupa utume wangu. Alipoukuta moyo hivyo, ndio akamchagua kuwa mtume wa mwisho, al-istifa. Wale makafiri walikosea wale, kwa sababu walipoacha kumheshimu mtume kwa utu wake, walitakiwa kumheshimu kwa uchaguzi wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa humheshimu mtu kwa sababu ye mweusi, mwingine mfupi, na we ni mrefu, una tabia ya kuwadharau wafupi, mdharau kwa ufupi wake, lakini heshimu uchaguzi wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana duniani kuna watu warefu na wengine wafupi kabisa, ikiwa hukuangalia vizuri huwezi kumuona kwa ule ufupi wake, lakini heshimu uchaguzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu aliangalia nyoyo akamuona Mtume Muhammad ndo anafaa kupewa utume wa mwisho. Uchaguzi uliendelea baada ya kumchagua Bwana Mtume Muhammad. Thumma nadhara ila alqulubi albaqiya wa rakaza an-nadhara fiha faraa quluba ashabi an-nabi athhara alqulubi fastafahum li suhbati habibihi. Akatizama tena nyoyo anazo mkononi, akaangalia nyoyo gani nyingine ziko vizuri hapa, akaziona nyoyo za maswahaba, akaziona swafi sana, hao akawachagua ndo kuwa wasaidizi wa kazi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na wewe ulikuwepo, lakini Allah alikujua. Ingekuchagua na wewe kuwa sahaba zama hizo ungekwaza, ungeleta tabu. Akajua huyu hafai, kwa sababu wewe ndio mtu wa leo ambaye ukiambiwa haki unaweza ukajibu hivi, sikiliza bwana, mimi sijasoma chochote lakini huniambii kitu. Sasa wewe ukaonekana hufai kuwa zama hizo, maana na wewe ulikuwepo, lakini wallahi ungepelekwa kule ungekwaza. Mtume kakaa na maswahaba wake siku hizo, alafu na wewe upo, kumbe kwenye mfuko wako kuna simu imehifadhi machafu yote, unakaa mbele ya mtume, hufai, ungekwaza. We baki, we utakwenda kaa baadaye huko, kuna jamaa mnafanana huko, we kuna watu wenzako sampuli yenu moja, we inabidi uwe kule, we usiwe hapa. Zikatizamwa nyoyo za maswahaba wa Mtume Muhammad, zikaonekana ndo nyoyo bora kabisa kabisa. Allah akawachagua kuwa wafuasi wa karibu na wasaidizi wa karibu wa kazi ya risala, wa kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waislamu, nendeni pamoja na mimi na kusudia hivi: kama hutaki, hupendi kumheshimu mwanadamu kwa utu wake, heshimu uchaguzi wa Mungu aliyompa.
Allah akimchagua kiumbe wake, na wewe alikuona na wewe ulikuwepo, na mwenyewe anasema Allahu ya'lamu haithu yaj'alu risalatahu, Mwenyezi Mungu anajua wapi aweke mambo yake, wapi aweke uchaguzi wake, na wewe upo. Madhali hukuwekwa wewe, aliyemweka yule ni Allah, basi heshimu ule uchaguzi wa Mungu tu. Wewe si unamdharau yule, hajui kuvaa, basi vaa vizuri wewe, lakini wewe mvaaji vizuri ulikuweko na Allah alikuona, halafu hakukuchagua. Masahaba wa Mtume wakachaguliwa. Waislamu, uchaguzi unaendelea baada ya masahaba. Na leo nataka niwaambie waziwazi hapa, mkimuona mtu anaanza kuwakashifu na kuwabeza na kuwatukana masahaba wa Mtume Muhammad, anamtukana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah ndiyo aliyewachagua. Na huyo anayewatukana masahaba, siku ambayo masahaba Allah anaamua wawe masahaba, na yeye moyo wake ulikuwepo. Hata huyo anayewatukana moyo wake ulikuwa upo. Wakati Mungu anaangalia zile nyoyo na moyo, huyu jamaa huyu Tanzania huyu, huyu sasa Gongo la Mboto huyu, huyu sasa huyu anakaa Buza. Alikuona wewe mtu wa Buza, alikuacha kwa sababu ungekwaza, ungekwenda kumkwaza bure Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungu akawaona watu wanaofaa kuwa wasaidizi wake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asiyewaheshimu masahaba kwa ubinadamu wao au heshimu uchaguzi wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiye aliyewachagua kuwa masahaba wa Mtume. Uchaguzi umeendelea. Baada ya masahaba wamekuja watu wanaitwa tabi'in, wafuasi wa masahaba, nao walichaguliwa. Wamekuja hao, halafu wakaja watu wanaitwa tabi'i tabi'in, na wao walichaguliwa. Ni uchaguzi tu, na mchaguaji ni yule muumbaji mwenyewe anachagua. Hapana haja ya kuweka tume ya uchaguzi, hakuna haja ya kuweka mizengwe. Allahu huwa alfa'ilu almukhtar, mwenyewe anachagua aweke wapi jambo lake. Zama zimekwenda, zimekwenda zama, wamekuja watu wakiitwa mutakaddimun, wameendelea kuja, wamekuja watu wanaitwa mutaakhirun. Kuna zama walikuja watu wakaitwa muhakkikuna, ma baina daulati al-abbasiyya wal ummawiyya. Zama zimeendelea kuja mpaka wamekuja maimamu wetu, yani aimmatul madhahib al-matbu'a, wamekuja maimamu. Ilifika muda Mwenyezi Mungu akaangalia nyoyo, akaona zama hizi anayefaa kushughulika na dini yangu hapa lazima awe Abu Hanifa. Akamleta Abu Hanifa. Na we ulikuwepo, ungewekwa we badala ya Abu Hanifa, ulijulikana na Mungu utakwaza. Watu wa miaka hii ukilinganisha na waliochaguliwa zamani, mngekuwepo, mngekwaza, mngekwaza kweli. Ya akhi, wewe si ndio leo mtu ambaye adhana inaadhiniwa upo dukani tena ya Ijumaa, wala ushughuliki, unasema bana muda bado. Haya, panakimiwa, kumbe wanakimu bwana, unamalizia kuhesabu pesa, unatizamwa tu. Haya, unasikia takbira Allah, ndio unaanza kuondoka pale mbio tena kama kunguru, unakuja hapa wameruku, subhanallah subhan. Wewe zama hizo hukufaa kuwepo. Wewe uwe zama hizi hizi, uwe zama hizi useme subhanallah, ungojwe. Zamani ungechinjwa tu. Wakati ule mabwana wapo, wewe unatia vituko vya namna hii, ungechinjwa bure. Ndio maana Allah hakukuchagua, amekuleta zama hizi, ndio wewe unafaa kuwepo hapa. Wewe unafaa kukaa na sisi, tukisema ukatupinga. Bwana sikiliza, mimi sijasoma, lakini hapa bwana uniambii kitu, tutaelewana. Zama za Mtume ungemwambia hunambii kitu, ungeuliwa. Ndio maana hukuchaguliwa kukaa kule. Heshimuni teuzi za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini nataka kumaliza khutba hii ya kwanza. Mwenyezi Mungu ameendelea kuchagua, akawachagua mashekhe na wanachuoni na maimamu wenu waliopo leo. Allah kawachagua, ndo wanafaa kuishi na nyie. Zama hizi mnao mashekhe, mimi sio miongoni mwao. Ana uhibbu ulamaa wa lastu minhum, nawapenda sana wanachuoni, lakini mimi sio miongoni mwao kabisa. Mimi ni mbebaji wa viatu vyao. Amechagua mashekhe mnawaona leo ndo wanafanya kazi. Maamuma wake wapenzi wa Yanga, yeye mpenzi wa Simba. Nataja huku ndo mmeonekana tutafaa huku, na tunakwenda tu, tunakwenda vizuri tu, mambo yanaendaenda, lakini tunasogea na tunasogea, mwisho tutafika. Utasikia siku moja tu inna lillahi wa inna ilaihi, tayari huyo unakaa unasikia tena inna lillahi. Tunakwenda hivyo. Mungu amekwenda anachagua watu. Ndugu Waislamu, dunia inaendeshwa kwa uchaguzi, na uchaguzi huu anafanya Allah. Msingi wa maneno yangu haya, Kama humuheshimu mtu kwa utu wake, muheshimu kwa uchaguzi wa Mungu aliyompa. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qa'ilin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Walhamdulillah wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Barakallahu li wa lakum bilqur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min alayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim al-jalil li wa lakum wa lilmu'minina wal mu'minati ajma'in. Fatubu ila Allahi tawbatan nasuhatan la'allakum tuflihun.